J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
E bwana, aliye mbele yetu ni Chuma Mikoi Kisugu aka Mzee Magoma wa Simba. Anakwenda kutuambia kile kinachoendelea Misri, lakini mchezo wa kwanza wa kirafiki official kabisa kwenye kwa klabu ya Simba kimataifa, wanamkamua mtu goli 3-0. Ahoua superstar mpya kwenye kikosi cha klabu ya Simba anakwenda kunyavu mara be, lakini Okejepha kutoka Nigeria naye anakwenda nyavuni mara moja. E bwana Kisugu Mikoi, tuambie matokeo tumeyasikia, lakini hapa anazungumzwa Ahoua kupita kiasi, kwamba mlichokuwa mnakitafuta boli biriani amepatikana mwenyewe. Karibu sana, tuambie.
Kwanza lazima tumshukuru Muumba aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba vinavyoonekana visivyoonekana, vinavyotembea visivyotembea, vinavyoona visivyoona, vinavyosikia visivyosikia. Mapenzi makubwa tuyapelekee kwake kwa kuonyesha namna ambavyo ana mapenzi na sisi, kutujalia afya njema. Tumekutana station kwa mara nyingine kuzungumza mawili matatu. Amini tuchukua fursa hii tuombee sana ndugu zetu ambao wameamka afya sio njema. Wako wengine wanatamani kuwa kama sisi kufika maeneo ya station, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawajalia. Kuna wengine wanatamani kuliona hata jua namna ambavyo linavyowaka, hajawapa nafasi hiyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atawafanyia wepesi, watarejea katika hali yao ya kawaida. Nyota njema inaonekana asubuhi. Msingi mapema unaonekana namna ambavyo nyumba itakavyokuwa. Kilichofanyika jana kimetupa matumaini makubwa wana Simba. Kilichofanyika jana kimetupa faraja sana wana Simba, kuona namna ambavyo tumeanza mwezi mzuri. Kuna mambo makuu matatu ambayo mimi binafsi na naamini hata wana Simba wamewapa faraja. Moja, kuona timu yao inaanza kwa mara ya kwanza kufanya mazoezi mechi kule Misri toka ilivyoenda pre-season na kupata matokeo. Hii ni faraja ya kwanza. Lakini faraja ya pili, wachezaji wote ambao sisi tuna imani nao kuona kwamba wanaweza kaja kutukupa kitu, jana wameonyesha dalili ile imani ambayo mliokuwa nayo, tuliokuwa nayo juu yao. Wamefanya vizuri, kwa maana yake wamefanyaje? Wamepata magoli. Lakini cha tatu, mwalimu amekuja na staili nyingine. Mechi ya kawaida wanaume amepiga dakika 120. Kawaida taratibu za mpira zinachezwa dakika 90. 120 zinakwenda kwa sababu tu ya mashindano husika. Hakukuwa na mashindano, lakini mwalimu anasema leo 120 lazima zifanyeje? Zipigwe. Wataalamu wa hesabu hapa watakuja kunambia 120 ukitoa 90 inabaki ngapi? Hiyo akiba kwenye tenki la wachezaji limebaki. Hiyo akiba. Na kama ingekuwa inawezekana, na kama ingekuwa kanuni zipo, sisi wana Simba tunatamani kanuni za muda zingebadilika. Baada ya kutoka 90 zingekwenda 100 na ngapi? 20. Wahusika ikiwezekana wafanye. Siku zote vijana lazima watoto wa mjini wanasema anakuwa na nani na punzi. Umri unaturuhusu sio kucheza dakika 90. Umri wa wachezaji wa Simba unaruhusu kwenda kucheza dakika 120. Waandishi wa habari, kuna muda mwingine nendeni mkawe wawakilishi watu wa mpira. Nendeni mkamtafute mtendaji wa bodi ya ligi, waambie wana Simba kuna maoni wametupa.
Almas Kasongo ni msikivu, anaweza kakaa chini na kamati yake, inawezekana akatusikiliza. Haiwezekani mzee acheze dakika 90 alafu kijana naye umchezeshe dakika 90, unamuonea. Wao wabaki na dakika zao, sisi tupige 120 siki.
Haya. Tumeanza kupata dawa kidogo kutoka kwa Mikoi Kisugu akizungumzia mchezo wa jana, lakini nataka uniambie namna ambavyo huyu Ahoua mnamzungumza. Wapo wanaosema ni superstar mpya kwenye msimu huu wa klabu ya Simba kwa namna anavyocheza kwenye nambari 10, nambari 11 akipelekwa pembeni, lakini pia jana akapiga goli 2 na inasemekana mara mbili kapeleka kwenye nondo imerudi. Kwa watu wengi wanasema wanavyotuambia, sijui wanatupanga hewala. Nataka uniambie huyu ndo yule aliyekuwa anasubiriwa ama tusubiri ajaye?
John Charles Ahoua, kiumbe kimezaliwa katika nchi ya Ivory Coast, kimetoka katika jimbo linaitwa Agahoa, jimbo ambalo mastaa wengi wa Ivory Coast wanatoka kule. Ndio kiumbe pekee kwa miaka 30 iliyopita ameweka rekodi haijafanywa na mchezaji yoyote kwenye ligi ya ndani kwenye nchi ya Ivory Coast. Hajafanya Didi, malizia.
Drogba
Amekwenda kufanya John Charles Ahoua. Ni data. Ligi ya Ivory Coast ukitafuta unaiona. Ndani ya miaka 30 mwamba mmoja tu ndio amefanikiwa kufunga magoli 12 kwenye ligi ya ndani.
hajafanya Aziz Ki, hajafanya Pacome, hajafanya Karamoko.
Nimetumia neno kiumbe. Wewe utataja majina. Nimesema hajafanya kiumbe chochote kwa muda wa miaka mingapi? 30. Goli 12, assist 9. Hizi ni data, takwimu. Hakuna mwamba yote anaweza kukaa mbele ya kamera akaja kabisa ba yupo. Sisi tumekwenda kumchukua mchezaji Ivory Coast ambaye yuko complete. Ameenea, mguu wa kulia anafunga, mguu wa kushoto anafunga, kichwa akipiga pa. Sawa sawa na mtu mmoja anaitwa Patrick Kluivert yule.
Uholanzi hiyo, Ajax hiyo, Barcelona hiyo, Newcastle hiyo, hatari sana hiyo.
Asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Yakobo. Wana Simba tutafurahi mwaka huu. Tuseme inshallah. Kikubwa niwaambie tu wana Simba, hii ndo la msingi. Mwanadamu yoyote mwenye akili timamu akipewa mali, cha kwanza ni kulinda mali aliyokuwa nayo. Sote hapa sisi tuna pesa, lakini hakuna mtu pesa yake aliyochukua kaeka mfuko wa shati, kwa sababu anaona itafanyaje, itaonekana na iko sehemu gani ya usalama. Tuhakikishe huwa anakuwa kwenye usalama. Moja, usalama si kwa sababu ya bunduki wala kwa sababu ya gobole. Moja, usalama mwenye kwa babu yake aende.
Mkapiga kurujuani ili mumlinda ua.
Ndio.
Mkapiga kurujuani ili mumlinda ua.
Ndio. Ndio. Na hawa waandishi hawa niwaambie, wana maneno mazuri ya kutujenga, alafu baadaye kuja kutuuliza kiko wapi? Nimeeleweka vizuri? Mimi mwaka huu nasema tutaloga.
Mwaka huu
Wakichimba tunachimba, wakifukia haiwezekani. Wao hawa ndio wanasema, maana mnielewe nikisema hawa, kuna Adam na kuna nani? Hawa wanasema sisi tuna wachezaji wabovu, tukiwaacha wanachukua. Inakuwaje unachukua mtu mbovu? Hawa walichokifanya wanakijua. Kwa hiyo mwaka huu lazima tupambane na hawa.
Hawa akina nani hawa?
Ubaya, ubaya, ubaya. Tumeanza safari jana.
Nyinyi mechi zao hazionekani, wao mechi zao zinaonekana. Hao kina hawa mechi zao tunaziona kwa TV kabisa. Ila mechi zenu mmezificha sana kwenye uzio. Kwa hata hizi goli tatu hapo wanaomba wanasema zitakuwa tatu kweli au machejo?
Imani anabaki nayo mtu. Ukiamini baki nayo, kama uamini baki nayo. Kwa mujibu wa taratibu za sheria za jiji, wakikupa nafasi ya kujenga gorofa, cha kwanza kabla ya kuchimba msingi unatakiwa uzungushe bati watu wasione. Ukimwona mtu anatengeneza kwenye ujenzi, kaweka wazi foundation yake inaonekana huyu ana shida. Sisi tuko kwenye foundation tunajenga.
Wao tayari shatoka huko, ndio maana hawazuii.
Wao hawa,
Hawa. Wao tunaziona mechi zao.
sisi tuko kwenye pre-season, tuko kwenye misingi, hatuna sababu mtu mwingine ya kuweza kuona namna ambavyo tunafanyaje, tunatengeneza msingi wetu.
Nyinyi Adamu.
Wasubiri tukiwa na gorofa, mvua ikipiga maji yanafanyaje?
Hapo ndio kwa shughuli imeweka sasa.
Ubaya, ubaya, ubaya. Adile kaja tarehe 8 hiyo.
Sasa hili la Kibu limekaaje?
Kuna nini kwa Kibu?
Mambo mengi yanatembea kwenye mitandao ya kijamii huko. Haja ripoti kambini mpaka leo. Mchezaji wa kikosi cha kwanza msimu uliotawalia. Tunaambiwa mara kuna mambo ya visa, mara kuna timu Norway, mara hao kina hawa wanataka kumpiga U-turn. Tushike lipi, tuondoke na lipi?
Sikiliza Isike ninachokuambia pamoja na watazamaji wenu, nendeni mkawaambie. Simba ni taasisi. Simba ni klabu kubwa. Hayuko mwanadamu yoyote duniani yeye yuko juu zaidi ya nini? Ya Simba. Mwaka huu kwa mujibu wa taratibu unaofahamu mimi, Simba wamesaini zaidi ya wachezaji 27, 28. Example fanya 28, toa moja.
27.
Wanashindwa kuitumikia Simba.
Na kusikiliza wewe.
Wewe Isike kama mwandishi, kwa taarifa na uchunguzi wako, kambini Simba iko mchezaji mmoja tu.
Naam. Kwa taarifa zangu, Kibu hayupo kambini.
Mmoja.
Unaniongeza mwingine, sawa, nakusikiliza.
Nakuuliza wewe swali. Wewe mwandishi, kazi yako ya kujua aliyokuwa chini. Kwenye kempu ya Simba wachezaji waliosaini mwaka huu. Sikiliza swali hilo. Hayupo mchezaji mmoja tu.
Walio saini wapya.
Swali langu, katika wachezaji wa Simba waliosaini, unaofahamu wewe hayuko kambini ni Kibu tu.
Nakusikiliza, mimi namjua Kibu tu. Niongezee.
Kibu ni mchezaji wa Simba. Kibu ana mkataba na klabu ya Simba.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.